Haya, tumerejea hapa. Nashukuru sana bwana Rwegasira bwana kwa meseji yako. Kuna great na great. Sasa unajua wenzetu huko wakanda ya ziwa huko mnajua sana hii lugha, sisi tunazungumza lakini kwa lafudhi za Kiswahili. Great au great. Mussa Hassan Mgosi huyu ni mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Simba ya Dar es Salaam, na jana alikuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam akishuhudia Simba ikipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya mabingwa wa Afrika Wydad Club Athletic katika mchezo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Mara tu draw ilipopangwa, Mussa, karibu sana katika Sports AM. Mara tu draw ilipopangwa ya robo fainali, Simba inacheza na bingwa wa Afrika, watu walishtuka sana. Simba wenyewe walikuwa wabaridi, walisema da, sasa huyu kampiga Al Ahly goli 2 kweupe na Al Ahly kautafuta mpira kwa tochi mpaka imefukuza kocha, sisi ndo tunapewa huyu yule ambaye sio bingwa Raja akatupiga 3 hapa na kule. Watu waliingiwa na hofu kubwa sana. Hatimaye siku ya deni huwa anasema haichelewi kufika, ilifika jana na walipigwa goli 1-0 na mpira walichezewa sana tu. Hebu niambie kwanza mpira ulivyouona kwa jicho lako wewe.
Kikubwa kwenye mpira inapofikia level fulani, yani kwamba usitarajie kwamba lazima matarajio yawe kwamba ni kwa timu yoyote bora utakutana nao, kwa sababu mashindano jinsi yanavyoendelea, hatua iliyofikia sasa hivi, uweze kusema draw itachezeshwa nitakutana na timu fulani ambayo labda itakuwa ni che labda nini. Hapana, katika hatua ambayo imefikia, naamini kabisa Simba walishajiandaa kutokana na timu zote ambazo zimefuzu kupita hatua hiyo. Lakini yote ya yote, jana Simba amecheza na Wydad ambayo ni timu klabu bingwa ya Afrika, ni timu ambayo ni bora kwa Afrika kwa hivi sasa. Lakini vile vile pia Simba wameonyesha ubora wao waliokuwa nao kwa timu kubwa kama hiyo. Kwa naamini ni timu kubwa zimekutana katika level ambayo zinakuwa tofauti ni chache sana, kwa maana hao ni mabingwa nao wanakimbilia kwenda kutafuta huo ubingwa. Kwa mechi ya jana imechezwa kwa upande wa Simba wamejitahidi kufanya kile kitu ambacho kinatakikana na Wydad wamefanya kile kitu ambacho kimetakikana katika mechi ya jana. Kwa hiyo nawapongeza viongozi wa Simba, nawapongeza makocha na wachezaji kwa mechi ya jana kuweza kuongoza. Kwa maana katika hatua ambayo inayofuata nafikiri Simba na asilimia 60 kuanzia sasa, lakini kwa Al Ahly bado na asilimia 0.
Of course. Wanasema Hamadi Kibindoni.
Naam.
Labda ulitarajia Simba itashinda, lakini ulitarajia kwamba Simba wangeutawala mchezo kiasi kile?
Matarajio yangu mimi kwamba nilikuwa nasema ni mechi ngumu. Lolote linaweza kutokea kwa sababu kwenye mpira watu wanajiandaa kwa ajili ya kushinda, lakini ukiangalia na mpinzani wako jinsi alivyo unasema lolote litatokea. Kwa maana kwa mechi ya jana Simba walikuwa ni wakati wao mzuri, kwa sababu hata goli moja ambao wamelipata walikuwa na uwezo wa kupata magoli mengine manne hata mangapi, lakini mwisho wa siku nafikiri andiko kupata goli moja. Lakini niwapongeze kama nilivyosema kwamba viongozi na makocha na wachezaji wamejiandaa vizuri kwa mechi ile na wameonyesha kile kitu ambacho kinatakikana katika mchezo wa jana.
Mussa, wewe ni mchezaji. Ushindi ama matokeo mazuri ama timu kufanya vizuri, siri huwa ni kocha ama wachezaji?
Mimi nafikiri timu kama timu ni kabineti kubwa, kwa maana kuanzia maandalizi kutoka uongozi mnakuja katika sekta mwalimu kaandaa vipi timu, lakini pia kwa wachezaji ambao wanakamilisha dakika 90 za uwanjani, kwa sababu mwalimu pale hachezi. Kwa kikubwa katika sekta hizo zote tatu zikikaa zote ziko sahihi, lakini asilimia kubwa sana tunawapa wachezaji ambao ndo wao wanakifanikisha kile ambacho kimeandaliwa huku nje ya uwanja. Kwa hiyo wao ndo wanasema bwana, hichi kilichopatikana nje ya uwanja matunda yake ndo haya. Kwa hiyo naamini kabisa katika mpira sekta zote tatu, kwa maana uongozi, technical bench na wachezaji, zote zinakuwa sawa sawa, lakini kuna asilimia ambayo inaongezewa kwa wachezaji sababu wao ndio wahusika wa kuweza kufanikisha kile kitu ambacho kinatakikana.
Namna ambavyo mwalimu Robert Oliveira Robertinho alivyoanza Simba, watu walimtabiria hatafika mbali, lakini alikuwa ni kocha mwenye msimamo bado, especially kwa watu wanaowatumia.
Naam.
Kibu Denis ni mtu ambaye kuna watu walishamkatia tamaa, lakini yeye aliendelea kumpanga huku akizomewa hadi sasa anaimbwa. Unamzungumzaje huyu mwalimu?
Walimu wa hivyo wako wachache kusema la kweli, kwa sababu nirudi nyuma kidogo, hata kipindi wakati nacheza mimi, kipindi ambacho Patrick Phiri anaichukua timu, alikuta timu ambayo mimi na misukosuko mingi sana, mara kusimamishwa, mara hivi mara hivi, mwisho wa siku, lakini alisimama kusema bwana Mgosi, yani hata kama ukiwa unakosa magoli, yani bora nikutumie wewe ambaye unafika golini na kukosa magoli, tunaweza tukarekebisha, lakini kuliko nimtumie mtu hata kufika eneo la goli hafiki. Kwa hiyo nafikiri kwa mwalimu Roberto, kwa kitu ambacho anakiona Kibu, kwa kweli Kibu Nimepanda timu kubwa kule, nimefanya nao mazoezi kipindi fulani nikiwaongoza kama kocha msaidizi. Ni mchezaji ambaye sio ambaye anakata tamaa, ni mchezaji ambaye anahitaji kujifunza, ni mchezaji anapenda kurekebishwa, ni mchezaji ambaye akimaliza mazoezi anakufuata, mwalimu, bwana vipi mazoezi ya leo? Nimefanya katika asilimia zote. Ukipita mmeweza kula, anza kuita mwalimu, samahani, nina shida kuzungumza naye. Kuna 1 2 3 4 5. Kwa mchezaji kama huyo, yani kwa mwalimu yoyote, yani lazima umpe kipaumbele kwa sababu anahitaji na anajifunza na ana malengo ya kufikia sehemu fulani. Kwa mwalimu yoyote ambaye anakuja, sidhani kama anaweza kumkataa Kibu. Naam.
Sawa, pamoja na ushindi wa jana, sehemu zipi ambazo unadhani Simba wanatakiwa warekebishe kabla ya mechi ya marudiano tarehe 28 pale uwanja wa Mfalme Mohamed wa tano Casablanca?
Timu kama nzima wamefanya kazi, wameshinda, lakini bado kuna matatizo madogo madogo ambayo yapo, lakini unaweza kusema ni sehemu gani ambayo inaweza kufanya kazi zaidi. Mimi naweza sema kwamba katika sekta zote, kwa maana ulinzi kuna makosa yalitokea, lazima mwalimu afanye kazi. Katikati kuna makosa yalitokea, lazima mwalimu afanye kazi, lakini hasa swala la attacking, nafikiri mwalimu atokea alifanyie kazi zaidi, kwa sababu ndo hitimisho yale yote ambayo yanafanyika katika mpira akitokea katika sehemu ya kwanza ambayo ni nyuma. Kwa mimi naamini sehemu zote zitafanya kazi, lakini sehemu la striking mwalimu nafikiri aumize kichwa zaidi kuweza kufanya kazi na watu, cha kwanza pia, lakini kuwa na utulivu. Kwenye mpira wanasema hakuna utulivu, ni umakini. Kusema utulivu maana halali ya wafanyaji, lakini nafikiri kwenye mpira ni umakini, kwa maana sehemu nilikuwa sahihi naweza kufunga mimi, au sehemu ambayo nilikuwa mimi siwezi kufunga mimi, nimpa sehemu zangu. Kwa hiyo nafikiri sehemu kubwa ambayo atakayofanya kazi zote azifanya kazi, lakini sehemu la striking alifanyia kazi zaidi, kwa maana kuweza kuelekeza zaidi, lakini pia wachezaji wenyewe pia waweze kuelewa, kwa sababu mature player ni yule ambaye anaweza kujirekebisha mwenyewe na kujifunza kutokana na kile kitu ambacho kimetokea. Kwa hiyo mimi nafikiri katika sekta hiyo wakifanya vizuri, lolote linaweza kutokea katika mechi ya marudiano.
Turudi nyuma kidogo, mwaka 2011 nakumbuka Simba walikutana na Wydad katika mechi ya mkondo mmoja kule Cairo, baada ya Simba kutolewa na Mazembe, Mazembe wakasonga mbele raundi ya pili wakaitoa na Wydad, lakini huku nyuma aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Alhaji Ismail Rage alikata rufaa, alikata rufaa kupinga Mazembe kumtumia Jean Besala Bukungu.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Hatimaye majibu ya rufaa yakatoka wakati Mazembe ameshapiga hatua mbili mbele, ikabidi CAF itishe mechi ya mkondo mmoja dhidi ya timu zilizotolewa na Mazembe, Wydad na Simba.
Naam, naam. Na Mazembe
Wewe ulikuwepo kwenye ile Simba na mlikwenda kule Misri, mlipigwa 3-0.
nilikuwepo, naam. Naam, naam. Naam.
Hebu tukumbushe ilivyokuwa wakati ule Simba na Wydad.
Kwa ile mechi kwanza ilikuja katika mazingira ambayo yalikuwa hatuna maandalizi, kwa sababu ni muda mrefu nafikiri na ligi ilikuwa ishakuisha, nafikiri kama wiki tatu hivi.
Na mlikuwa na maandalizi kweli
Kwa yale mambo ya rufaa yalipopita, kwa tuliitishwa ghafla wachezaji kuweza kujiandaa na ile mechi. Kwa tulipata maandalizi ambayo hayakuwa alikuwa sahihi kutokana na mechi ambayo tunacheza, kwa sababu ligi ilikuwa ishakuisha. Lakini vile vile tuliweza kucheza kwa sababu tulikuwa tuna uhitaji na ile nafasi imekuja, tukasema sana nafasi na imetulia sisi, kwa sababu Mungu pia na kwake na sisi pia tujipange kutokana na maandalizi ambayo tumeyapata, basi tukafanya kitu. Nafikiri mechi ile tulicheza na fikiri kipindi cha kwanza kiliisha bila bila. Magoli tulikuja kufungwa dakika za yani tulifungwa dakika moja goli tatu, yani ndani ya dakika mbili goli tatu za mwisho, kwa maana tuliweza ku maintain, tulicheza mpira mzuri na kipindi hicho nafikiri ni mistake ambazo tulizipata kutokana na kuto kucheza na muda ule uzidi kwenda. Kwa nafikiri magoli ambayo tuliyapata kwa tuliweza kufungwa magoli ya haraka haraka ya aina mbili ambayo limetokea kosa upande wa kulia, imepigwa cross watu wakapita nao. Tumeenda kuanza wamenasa, piga pressure kuja kutufunga goli la pili. Tunarudi kati tena kutufunga goli la tatu. Kwa maana ni dakika ambazo tulitakiwa tuwe na umakini zaidi kutokana na kutoka na performance ambayo ilikuwepo, lakini mechi yenyewe ilikuwa ngumu na maandalizi ambayo tukaenda nayo, lakini timu ambayo pia ilikuwa wanajitengeneza kwa kipindi hicho, naamini pia walipata kitu ambacho kutokea pale, kwa maana kujua kwanza mpaka leo kuwa mabingwa, maana wameanzia mbali safari yao, lakini vile vile kwa Simba pia safari yao imeanzia mbali.
ambao mlichoka.
Kwa maana ni mechi ambayo ilikuwa ni nzuri, ni mechi ambayo pia ilikuwa inataka tupe kitu, lakini mwisho wa siku dakika za mwisho ilitupotea.
Ukiikumbuka Wydad ile mliokuwa mnacheza nayo na ulioiona jana, ipi kali kwa mtazamo wako?
Mpira unabadilika, mpira unabadilika. Inawezekana ile ikawa kali au ikawa kali zaidi, lakini kwenye mpira kuna mambo ambayo yanabadilika. Leo ukisema Brazil ya miaka hiyo na miaka hii utasema bana ile ile mimi naamini
Wanakuambia Barcelona ile ya Messi na nini na hii na nini comparison, ama watu wengine wanakuambia ile Simba ile ya mwaka 2003, wengine wanasema bwana Simba sijui ya 93. Wewe kwa mtazamo wako tu, yani unajua mwisho wa siku mtu unaona
Kwa mtazamo wangu mimi naona ile timu ilikuwa imekamilika.
Ya 2011.
Ambao tulicheza nao 2011 kwa imekamilika. Ni masuala ya matokeo na masuala ya hatua kufika kwa kipindi hicho, nafikiri kwamba ile timu ilikuwa imekamilika kwa sababu wachezaji wenyewe, yani tulikuwa tunakwenda kwenye mechi wanasema kuna fitina kuna, lakini wachezaji wanajua kutumia mpira.
Sasa
Tulijifunza vitu vingi kutokea pale.
Mussa Hassan Mgosi yule wa moto moto kabisa kati ya 2005 na 2010, wa moto kabisa yule, mpaka anateuliwa kwenye kombaini ya Afrika kama mchezaji wa akiba. Ndo huyu hapa sasa tunaye, ndo yule wa moto.
Na
Alafu Simba ndo hii ya Robertinho. Wewe unachukua nafasi ya nani?
siwezi kuchukua nafasi ya mtu, lakini inategemea na mwalimu.
Unajua wewe jamaa unapenda siasa sana. Kumbuka wapi?
Ukisema nachukua
Kuna siku nilikuita hapa kwenye Simba na Yanga, bwana, hebu tajie basi kikosi chako unachotarajia kitacheza, ukakwepa.
line yangu leo najifikiria.
Unajua ni nini? Kuna vitu vingine unatupa taswira, sawa? Pale kuna Kibu D, pale kuna Baleke, umeona bwana, kuna Chama, kuna nani mwingine.
Naam, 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 naam.
Wewe unakwenda kuchukua nafasi ya nani?
Naam, naam. Yaani katika huo wa moto ambao yani katika huo wa moto sema unachukua nafasi ya nani?
Tuseme tu ukweli, Musa wa moto yule.
Yaani mwalimu atachagua Mgosi acheze na nani.
Wewe mna msemo wenu bwana, mimi mechi naitaka. Unaitaka mechi, unataka ili timu ishinde, unamtoa nani ukae?
Unaweza ukaitaka afu mwalimu hana mipango na wewe katika mechi hiyo husika.
Achana habari za mwalimu. Sasa hivi mnaamua wenyewe wachezaji, mmekutana sasa bwana, tunataka tushinde hii mechi. Na wewe unataka timu ishinde. Sema hapa mimi nataka nimtoe mtu timu ikashinde. Wewe unamtoa nani?
Yaani mwalimu atamtoa mtu kwa sababu mimi nataka nicheze, alafu mwalimu atapanga Mgosi acheze na nani pale. Kwa hiyo mwalimu atamtoa mtu, sijajua ni nani hapa.
Sema hapa mwalimu hayupo, mmekutana wachezaji watupu hapo.
Sasa timu ikiwa haina mwalimu sijui itasema.
Ukutana wewe na kina Chama na kina Kibu mmekaa.
Lakini niseme tu yani kwamba kuna siku nilizungumza na kina Chama na kina nikamwambia umekuja kipindi ambacho ni kizuri, lakini ungekuwepo kipindi ambacho mimi nipo, na mimi ufungaji bora nilikuwa Mgosi anaongoza kwa magoli 30, 40, 50, kwa sababu ndio vitu vinasema.
Mbona sasa nilikuwa nasema huko bwana.
Kwa ni wakati ambao upo na wakati huo uliokuwepo, kwa sababu wakati uliokuwepo nyuma mechi zilikuwa tafu na kulikuwa kuna ushindani, kuna baina ya wachezaji na wachezaji, baina ya timu na timu, baina ya washabiki, kitu ambacho sasa hivi kwa washabiki inaweza kuwa ni kubwa zaidi, alafu kwa wachezaji ikawa ule ushindani umepungua asilimia chache.
Maana hata Simba yenu na yenyewe ilikuwa si mchezo, mlikuwa mna Sunzu, mna Okwi, mna Bobani.
Na
Umeona bwana? Yule Umudi yule Mwarabu alikuwa yuko vizuri, ile kuna kipindi akaongezeka mpaka yule nani Lidondo.
Kina Lidondo na kipindi tunacheza nyuma sisi ambao tunafanya vizuri, hata mechi ligi ambayo tulichukua ubingwa bila kufungwa, ukiangalia professional walikuwa ni wawili au watatu nafikiri kutoka nje, lakini asilimia kubwa walikuwa ni wazawa ambao tulikuwa tunaweza kupambana, kwa maana sio kwamba tulikuwa tunawabania wachezaji kutoka nje, hapana, kwamba mwenye uwezo wake acheze na hata wao walikuwa wana appreciate na
Mko na yule Haruna alikuwa na uwezo sana yule.
kwa vitu kama hivyo.
Haruna alikuwa na uwezo sana. Unajua mimi sitaki kuongea vitu vilivyopita kulinganisha na vya sasa hivi. Kwa sababu tupo katika kizazi cha sasa hivi. Hivi unamkumbuka Haruna Moshi?
Asibatakani yenyewe inabadilika. Namkumbuka Haruna, namkumbuka vizuri sana.
Kweli?
Haruna yule unayemuona
Ukitazama wachezaji wa sasa unamfananisha na nani?
yaani Haruna unayemuona kwenye ligi sio Haruna yule ambaye tulikuwa naye labda shuleni Makongo. Sio Haruna yule ambaye tunacheza naye kwenye timu za sio Haruna yule kwenye timu za miaka 17 za taifa.
Mwanangu yule kijana wangu namjua vizuri yule.
Haruna alikuwepo
Yule Haruna unajua alikwenda paka Coast yule. Akaa kwenye yale magofu ya barabara ya 13 yule hasa za mpira.
wajua talent ilikuwepo na ushindani ulikuwepo.
Yule alikuwa anajua sana mpira.
Kwa hiyo kuna wachezaji wengi, kuna kina Ulimboka, kina Mohamed Banka, kuna kina nani ambao unaweza kuwafananisha kwamba kuna, lakini ndio hivyo kwamba kuna huyu anaichi, kuna huyu anaichi, lakini ukiangalia yule ambaye anasifiwa sasa hivi alafu kivuta taswira kwa nyuma na yule ambaye alikuwa anasifiwa kipindi hicho, nafikiri ni wakati tu.
Sikiliza, shortcut hii hapa, shortcut hii hapa. Bwana, tuweke mpango hapa ndo tutakumbuka vizuri. Hii mambo ya kukumbuka huku na kuna kitu hatutaki tena. Tuweke mipango hapo. Babu hapo umekata wewe au umesuka? Mtani jembe.
Ujali huu.
Haya.
Hii nafikiri mechi ya Simba na Yanga nafikiri, na naomba chama nikuponia 2011 nafikiria kwamba tuliongoza goli 4 nafikiri 4-3.
Simba na Yanga. 4-3.
Na ndio mechi ambayo pia ambayo niliwacha kina Ngasa na Tegete kwa katika mbio za kuwania ufungaji bora ya.
Ulikuwa moto kwenye hii mechi. Ufungaji. Kitu kimoja niambie, kuna mechi mchezaji anaingia amejipamba kweli kweli, kaenda saluni kajipanga. Ile mechi anakuwa anajua hii mechi anakwenda kuichukua hii mechi.
Yaani tulikuwa na marehemu mmoja anaitwa Mwalimu Tambwelea.
Alikuwa anakuambia ukitaka uwe tofauti
Makongo, maana kusema tunamuelewa kwa kocha wa Yanga, wakati alikuwa kocha wa Makongo.
Makongo, alikuwa kocha Makongo, na mwalimu mwingine alikuwa si ni Mburundi, si Nzoisaba Tauzani nafikiri. Walikuwa wanarudia hivyo vitu ambavyo niko nakwambia. Ukijiona unavaa kiatu cha tofauti na wenzako, basi uwe na kitu. Ukijiona unaweka kitu ambacho kinakuwa tofauti na wenzako, basi uwe una kitu ambacho kinatakikana. Kwa maana hiyo, ili uweze kuweza kufanikisha kile ambacho ulichokuwa nacho, basi ukahakikishie katika dakika 90. Lakini kwa wachezaji na watu wote wanaamini.
Sasa Musa, ili hizi picha tutaziangalia, kwanza tuungane na mwenzetu Pascal Kabombe kutoka Uyo, Nigeria, ambapo yupo na kikosi cha Yanga kuelekea mechi ya saa 10 jioni hii ya leo ya robo fainali ya kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Kama unanisikia Pascal, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema sana Mahmudu bin Zuberi, mambo ni mazuri, tumeamka salama, Mwenyezi Mungu katuamsha tena, lakini nikwambie huku bado ni mapema mno. Sasa hivi ndio kwanza saa 1 asubuhi hii, kwa tumedamka damka kwa haraka haraka ili tuweze kuwajuza Watanzania kuhusiana na timu yao ambayo iko huku Nigeria. Nimekuona hapo mapema ukiwa na Juma Ikangaa, nilikuwa nakufuatilia kwenye app, lakini sasa hivi naona uko na Mgosi hapo. Mshikaji wangu sana huyo, msalimie sana, ila awambie nimeamka salama na niko tayari kuwajuza Watanzania nini kinaendelea huku Uyo.
Pascal Kabombe, hapo ulipo ndipo ambapo na klabu ya Yanga imeweka kambi ama mko tofauti kidogo?
Yani walipo Yanga ndipo nilipo mimi. Yani tangu tuko Lagos mpaka tumefika hapa, wanapofikia Yanga ndipo na mimi nafikia hapo hapo, ili kurahisisha baadhi ya kazi zetu hizi za kila siku kuliko kuanza kutafutana tafutana asubuhi. Lakini hapa nilipo ndipo ambapo Yanga wamefikia kwenye hoteli hii ambayo ni inaitwa Sheraton Four Points View, ndo ambapo tumefikia wote kwa pamoja, na mpaka jana tunakwenda kupumzika, kila kitu kilikuwa sawa, watu wote wako salama. Mara baada ya kutoka uwanjani ambapo jana tulifanya mazoezi ya Yanga walifanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja ule mpya, ambapo kwa wale wanakumbuka ni kwamba fainali iliyopita kombe la shirikisho mechi ile ya Berkane walichezea hapo, na mmoja wa watu waliocheza ni pamoja na Tuisila Kisinda. Kwa hiyo ndio hapa katika mji huu ambapo Yanga wanakuja kucheza na Rivers United.
Pascal, mshambuliaji wa Yanga tegemeo Fiston Kalala Mayele baada ya mechi dhidi ya Simba hapa alikuwa kama ana maumivu hivi, na hata wakati anaondoka alisema aliondoka na maumivu baada ya kugongana na Muzamil Yasini. Baada ya mazoezi ya jana hali yake ikoje?
Tangu tumefika hapa kwa kweli anaendelea vizuri sana, ameonekana kuwa yuko vema, anafanya mazoezi kwa nguvu, kwa kasi, na wakati tuko kwenye gari tunarudi nilibahatika kukaa naye jirani, nilimuuliza kutoka hali yake inaendeleaje, akaniambia kwamba yeye yuko vizuri na yuko tayari kwa mchezo. Asema alikuwa ni maumivu ya makali kwa muda ule kwenye siku ya mchezo, lakini kesho yake asubuhi tu mambo yake alikuwa yako sawa sawa, alianza kupona taratibu, na tangu amekuja huku anasema yuko sawa na yuko tayari kwa mchezo. Kwa hiyo hakuna injury yoyote ya mtu yoyote au mtu ambaye pengine anaumwa. Pengine wakiamka asubuhi hii kama kutakuwa na taarifa nyingine tofauti, lakini mpaka jana wanakwenda kupumzika wote walikuwa wako sawa sawa.
Umepata bahati ya kuona mazoezi ya wenyeji Rivers United ukiwa hapo Uyo?
Hapana, wamejichimbia kwao. Unajua kutoka hapa Uyo mpaka Port Harcourt ni kama kilomita 120. Yaani kutoka hapo studio ulipo na mbele kidogo ya Chalinze ndo ambapo walipo wao. Kwa hiyo wenyewe wameona haina haja ya kuja kufanya mazoezi huku Uyo, wanafanya mazoezi kule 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 kwa Port Harcourt. Kwa hiyo pengine kama ni kuja, aidha walikuja jana jioni ama watakuja leo asubuhi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo, kwa sababu mechi inachezwa mapema sana, inachezwa saa 8 kwa saa za huku, ambapo huko nyumbani Tanzania itakuwa ni saa 10.
Na fukuto lenyewe la mechi likoje hapo? Gumzo gumzo nini na taarifa za kama za kwenye mitandao huko magazeti na hata gumzo kwenye vijiwe na maeneo ambayo unapita likoje kuelekea mechi hiyo?
Wengi wanaona kwamba Rivers wanakwenda kushinda. Wa Nigeria wengi ukizungumza nao wanakuambia wanashinda. Yaani hapa wao kwenye group stage pamoja na kombe la shirikisho hawajapoteza mchezo. Unajua kwenye kombe la klabu bingwa ambapo walitolewa na Wydad, walitolewa lakini walifungwa Morocco goli 6, lakini hapa walishinda goli 2-1. Na kwenye group stage michezo yote mitatu, mmoja tu ndo alitoka sare na mingine yote wakashinda. Kwa hiyo hajapoteza tangu ameanza kutumia uwanja huu hapa Uyo.
Kwa hiyo ni wengi wanaona kama hao wote ameweza kuwadhibiti Aseki, ameweza kumdhibiti Wydad hapa. Wanakwambia Yanga sio rahisi aweze kushinda. Kitu pekee wanasema Yanga wanaweza kufanya pengine wajilinde, alafu waende wakashinde Dar es Salaam, lakini kwa hapa wako sio rahisi kuweza kuwafunga. Wengi wana imani hiyo, lakini kumbuka Nigeria imebaki timu moja tu kwa maana ya Rivers United. Kwa hiyo watu wote wanaiunga mkono hiyo timu moja, na jana walitoa tiketi za bure kwa mashabiki, tiketi 200. Kuna radio moja tulikuwa tunafuatilia, afisa habari wao alikuwa akizungumza, akawa ameahidi tiketi 200 ambao wamezitoa jana kwa ajili ya mashabiki kuja kuwashangilia.
Yote kwa yote, wachezaji wenyewe wa Yanga ukiwaona wana utayari wa kiasi gani kuelekea mchezo wa jioni ya leo?
Lugha nyepesi ambayo naweza kuzungumza ni ile kusema kwamba wachezaji wanautaka mchezo. Yani unaitaka game. Nadhani Mgosi anaelewa nikisema hivyo. Yani wote wanaonekana kwenye mazoezi, wanavyozungumza kwenye corridor, tukikutana nao restaurant, wanaonekana kiukweli wanahitaji huo mchezo kuweza kufanya vizuri. Kila mmoja anautamani. Na nilizungumza na mmoja mchezaji ambaye hakutaka nimnukuu, akaniambia ni kutokana na matokeo ya mchezo uliopita, kwa maana mechi ya Simba na Yanga, kidogo walionyong'onyeza mashabiki wao. Kwa hiyo hii inabidi wapambane iwe itakavyokuwa, ikishindikana kabisa basi wasipoteze, ndio dhamira yao. Sema lolote linaweza kutokea, lakini dhamira yao wasipoteze mchezo wa huku, angalau kurudisha imani kwa mashabiki wao, ili pia waweze kujaa kwenye mchezo wa marejeano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Nje ya uwanja, Pascal Kabombe, kumekuwa kuna zile dhana za kwamba timu inapokwenda ugenini basi kuna kufanyiwa vurugu, vurumai ama zile mind game za kujaribu kukondoa kwenye mchezo kabla ya mchezo wenyewe, hali ambayo ilitokea mwaka juzi Yanga alipokwenda kucheza na Rivers huko. Hadi sasa mambo yakoje?
Kwa hapa ni tofauti kidogo na kule Port Harcourt ambapo tulienda mwaka 2021. Uzuri mimi nilikuwepo pia kule. Kule kulikuwa kuna mambo mengi sana, lakini kumbuka pia ni ule msimu ulikuwa wa COVID-19. Kulikuwa kuna mambo mengi katika majina ya watu wenye COVID, hata mimi la kwangu pia lilikuwepo kwenye ile karatasi, lakini uzuri kwenye email address yangu nilikuwa tayari nishatumiwa kwamba niko negative. Lakini bado kule kwa kabisa nikaonekana jina langu limo, likiwemo la Djigui Diarra na nani na nani, lakini huku tangu tumekuja hilo jambo halijaonekana. Hakuna usumbufu wote tumepata, hakuna bugdha yoyote, iwe ni airport, iwe ni kwenye uwanja wa utakaochezwa mchezo ambao tumeenda jana, hakukuwa lolote ambalo kocha alikuwa anataka lifanywe. Mamlaka za soka zilikuwa zikifanya hivyo kwamba hatutaki watu wakatolewa, kamera za uwanjani bana ziangalie pembeni, zikaangalia pembeni, yani wako vile cooperative wanasema wazungu, yani wana ushirikiano mkubwa na wa hali ya juu kuhakikisha kwamba Yanga wanakuwa wanafanya mambo yao kwa utulivu mkubwa.
Shukuru sana Pascal Kabombe, nami niungane na Watanzania wengine pamoja na mwenzangu hapa Mussa Hassan Mgosi kuwatakia kila heri nyinyi Watanzania wenzetu ambao mpo na bendera yetu huko Nigeria.
Wewe nakushukuru, lakini mwambie pia Musa Mgosi dua yake nimeipokea, japo sio mimi, inaenda kwa Mungu, lakini tunafurahi kwa dua yake.
Amefurahi kweli kweli. Naam, ni mwenzetu Pascal Kabombe huyo akizungumza nami asubuhi hii ya leo moja kwa moja kutoka huyo Nigeria. Kumbuka mchezo huu utakujia live bila chenga kupitia ZBC2. Sisi ndio mipango yote katika michezo hapa nchini Tanzania. Naam, Musa anasema wewe mshikaji wake sana Pascal Kabombe. Sawa sawa bwana. Of course Moshi na Arusha ni jirani pale.
Jirani kanda moja.
Katika pilika za utoto mshakutana nini? Ujana ujana wote.
Sijakutana naye kwenye pilika za utoto sababu utoto wangu.
Ni huko kwenye mambo ya kazi. Sawa, tulikuwa tunatazama kumbukumbu hapa. Tuliona ya kwanza ilikuwa ni Simba na Yanga ile ya 4-3.
Naam.
Hii sio Copa Mundi hiyo.
Ya Adidas.
Ya kwa Kasimu lakini. Kwa Kasimu.
Sio Kasimu.
Au Chama la Mogera.
Hii kinatokea
Alikuuzia nani? Chama la Mogera.
Kuna mtu mmoja kiongozi wa Simba alikuwa anaitwa, jina limenitoka kidogo. Alikuwa atuletea viatu wale ambao tulikuwa tunafanya kazi kwa maana Musle, ya, Musle.
Musle nini? Musle Rue, yeah, sawa sawa.
Ya. Kwa ni kiatu ambacho kilikuwepo katika kipindi hicho anavaa nani Gerrard kipindi hicho alikuwa anavaa Nafikiri ndo type ya kina Bex kile.
Steven Gerrard, Beckham. Najua wale Mussa Mgosi tena. Wale Mussa Mgosi wa moto kati ya 2005 na 2010 ndio nilikuwa namaanisha hivi.
Ya.
Tena nyingine. Mtani jembe hiyo. Si ndio shikati zenyewe.
Na ndo mechi hiyo.
Hapo ushafanya mambo yako, unakunywa maji yetu yale.
Na ndo mechi hiyo. Na nilibadilishana jezi na Ngasa kama sikosei mechi hiyo, kwa sababu niliwaambia wao watashinda shinda huku watanisogea, lakini katika mechi ya Simba na Yanga hawezi kufunga, ila Jerry alivunja mwiko, alifunga, Ngasa hakuweza kufunga, lakini mimi niliweza kuwaacha na magoli matatu baada ya mechi hiyo, sababu nilifunga goli 2.
Sawa sawa.
Na
Nyingine. Bwana huyo alomfanya hivyo ni nani?
huyu bwana huwa analetea utata, sijajua ni Nsajigwa ni Taita huyu.
Huyo Godfrey Taita Magina huyo.
Taita nafikiri.
Wewe una utu kweli wewe.
Hii chenga ambayo alipata sijui ni leo Taita nafikiri ni chenga ambayo ilikuwa ni ya kimauzi kidogo, kwa sababu huwa nikiwa kwenye chaki huku huwa naishaga mipango. Kwa hiyo kilichobakia ni chenga moja ambayo naubana mpira kwenye miguu na unyanyua unapita kwa juu. Kwa hiyo wakati amevuma alipishana nao ule mpira akaenda huko.
Najua hiyo style. Kwa hiyo akaenda chini mpia ukaenda juu. Na wewe akakukosa. Wewe jamaa una utu kabisa wewe. Tena nyingine. Ai, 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 unaondoka na kijiji hapo.
Hapa ndoka na Nsajigwa na Cannavaro hapa nafikiri ni mechi hiyo nafikiri. Na
Sawa sawa. Twende nyingine. National team hiyo, kazi za kitaifa na Kenya challenge.
hii nafikiri ni kazi za kitaifa na Kenya kwenye challenge nafikiri kitu kama hicho. Na
Nyingine
hawa ni Cape Verde nafikiri hawa.
Cape Verde.
Na majukumu ya taifa haya.
Ameblock mpira jamaa hapo. Sawa sawa. Tena nyingine uko na mwanao Shiza Kichuya.
Na hii ni mechi ya mwisho nafikiri na staff hii nafikiri. Vijana walikuwa na majonzi hapa na washabiki wa Simba walikuwa na majonzi. Kwa nini? Kwa nini?
Ndio ndio. Huyu jamaa bwana anatakiwa awepo kwenye Simba hii bwana, basi tu. Tena nyingine, huyu ndio najua Mrisho Mgosi. Bwana ukipa namkumbuka wewe, kaitwa Vincent nani?
Na Akbali sijui nani.
Agbani. Ndo baada huyu ndo akaja, walikuja Wagana wawili. Kuna ule mmoja mfupi alikuwa alianza huyu, mlimtoa Azam huyu.
Naam. Akaja ndio.
Mlipewa na Azam huyu. Simba anajitafuta wakati huo. Haya, tena nyingine. Hapo unaaga bwana. Bwana huyu sasa hivi yukoje?
Naam. Huyu sasa hivi ana miaka 6 kwa darasa la pili. Hakumuona babake akicheza, kwa hiyo hii ni kumbukumbu yake. Naam.
I say, kumbukumbu nzuri sana. Na hii picha uitunze sana hii.
Miaka 6 sasa hivi. Inatunzwa.
Tena nyingine. Sasa hii ndo Simba ambayo nilikuwa nataka utuambie wakati tunasimulia simulia. Tuanze hapo kwa huyo mwenye marasta.
Huyu ni Ochang.
Patrick Ochani Mganda alikuwa.
Naam.
Alafu Bates.
Batezi.
Alafu ila aliyecheza
Hapa nafikiri namba moja alikuwepo Batezi, namba 2 alikuwepo ni anacheza na Mungu sasa hivi fullback huyu. Na mtaja la Jembe Haruna Shamte, naam.
na Aruna Shamte.
Namba 3 alicheza Mafuta.
Amiri Mafuta.
Na katikati pale alikuwepo Abel Meshaki na nani huyu Jerry Santo.
Abeli Jerry Santo.
Alafu namba 6 alicheza nani huyo Ochang.
Umudi Ochani.
Naam. Alafu namba 7 alicheza Nico Nyagawa.
Paka hapo kuna Nyagawa, kuna wewe.
Nico Nyagawa alicheza namba 7.
Ndio.
Striker alicheza mimi na kuna nani?
Hapo kuna banka 2 4 6 8 mmekamilika. Hapana, huyo alikuwa huyo alicheza wewe na Ochani. Wewe na Ochani mmecheza striker.
Ochang namba 10, naam. Chini alikuwepo Mudi, Banka alicheza namba 8. Daka namba 7, Echesa akacheza namba 8.
Maka hapo kuna viungo, kuna Umudi, kuna Santo, kuna Echesa, kuna Banka na huyo una sawa sawa.
11, 11, 11 alikuwepo na naam.
Hizi jezi zilikuwa nzuri sana hizi. Afu alikuwa nazo muda mrefu.
Katika
Nyingine.
hii nayo nafikiri ni msimu huo, nafikiri hii iko ni home, ile iko ni away katika jezi hizi. Na hapo hivyo alikuwepo ni Kaseja golini, namba 2 alikuwepo Shamte vile vile, namba 3 Mafuta, nyuma pale kulikuwepo kuna Nyoso, kuna Yondani.
Nyoso hiyo ndani.
Hapa Okwi ndo anaingia ingia, alikuwepo naye namba cheza naye striker, Banka alicheza namba 8. Huyu kijana nani Rashid nani alicheza winga nafikiri. Nafikiri ni mechi ya Simba na Yanga kama sikosea, ambayo pia alifunga goli, alikuwa anaitwa nani? Alitokea Shida Mkina ya.
Shija Mkina.
Shija alifungaga Zanzibar.
Ni Zanzibar.
Mlifunga wewe na Mapinduzi, wewe na Mshija.
Mapinduzi, Mapinduzi.
Hii sio Simba na Yanga. Simba na Yanga uwanja mweupe hivi rafiki yangu.
Hii sio Simba na Yanga. Kweli kabisa. Nafikiri ni Kagame hizi.
Asi ulikuwa unaangalia nini kwenye benchi hapa? Ulikuwa uje akili yako ipo
Kuna kitu kinaendelea nafikiri.
ulikuwa na mambo yako wewe. Twende nyingine.
Na hii Morogoro nafikiri.
Hii ndo Morogoro hii.
Naam, naam.
Hii Morogoro si ndo mnashinda goli 2-1 sio hii? Hapana, hii sio. Hii ilikuwa kina hii kwa hii Simba na Yanga pia.
Hii sio. Hii mechi nafikiri Simba na Yanga ambayo alifunga ya penalti.
Hii si ndo ile ya penati. Hii ya penati ndio alifunga goli Odhiambo. Sawa bwana.
Ndio, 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 ndio.
Said Maulidi akasawazisha, mkaenda kwenye penati ndo mkashinda.
Ndio, ndio, si ni kombe gani?
Ndo hii mechi alichafuka Henry. Alipewa kadi nyekundu sijui ali Joseph, watu wakasema haya mpira mgumu.
Ndio, ndio, alikuwa nyekundu mapema sana na mipango ni
Huyu na huyu hapa pia baada hapo aliondoka huyu na huyo hiyo hii.
kwa na George kuwepo, kwa sababu hii mechi tunakwenda tu mwanzo tu tayari mambo ya kupiga piga mawe mabasi, washabiki wa Simba wa Yanga walipiga piga, nafikiri Haruna alipata injury fulani hivi nafikiri.
Ndio ikawatia watu hasira.
Na
Ila Haruna ukimwona kama vile pole pole lakini we. Haya, twende nyingine. Hii Kagame.
hii nayo nafikiri ni Kagame ambayo Amani Simba alikuwepo, Yanga kuleta timu.
Yanga kuleta timu.
Naam, naam.
Lakini kwenye ligi wakawapiga goli 1-0 la Mwalala.
Naam, naam.
Alikuwa ni Mwalala, alikuwa ni Ambani.
Alikuwepo ni Ambani nafikiri. Mwalala Ambani ndo alitoka na
Mwalala cross ya Ambani. Ambani hakuwahi kuifunga Simba.
ndo alitoka nafikiri akapiga cross ile ya.
Alimtoka Banka tena. Banka alikaa chini akatia cross. Golikipa yule Amani Simba.
Na
Baada ya ile mechi naye wakamwambia bwana tunashukuru.
sasa unaona hapo jinsi ilivyo, nafikiri professional kwa ngapi hapo, ni mmoja kwa wawili.
Wawili watatu.
Maana hapo kuna Waso na huyu alikuwa anaitwa nani striker na Nigeria.
Chombo Lidondo bwana. Twende nyingine, yule kwenda Oji Obina.
Ya Obina.
Hapo mnatokea wapi? Unamkumbuka Freddy huyu?
Hii hapa nafikiri safari ya kutoka Brazil, timu ya taifa hii ya.
Sawa sawa, kuna mshikaji wako Juma. Sawa sawa. Yuko na Ulimboka huko.
Kwa Ulimboka huko na Meki wanajuana wote hapo.
Kagera Sugar na Meke. Wanashindana kuongea hapa. Ala la la. Hizi tabia za hovyo ulikuwa nazo.
Wanasema Simba imeanza mambo hayo siku nyingi sana. Wakija
Tabia za hovyo ulikuwa nazo hizi. Sasa wewe mtu mwenzako ipo kwa watu ana watoto, unajua ana familia kaiacha kwa hiyo afanye.
Unajua mpira ni mahesabu, mahesabu yakipotea lazima.
Au mshikaji alivyokaa unafikiri bwana kuna
Huyu nafikiri beki wa JKT huyu.
hiyo JKT timu yako ya zamani.
Ya zamani.
Alivyokaa amekaa na tamaa kabisa.
Sasa hivi wanasema Chama na kalisha kalisha watu, kwa hiyo imeanza siku nyingi
Kumbe kuna watu walikuwa wanakaa siku nyingi. Haya, twende nyingine. Hiyo na Ivory Coast hiyo.
Hii mechi na Ivory Coast nafikiri ni chani ya Ivory Coast ya mashindano haya ya na
Ilikuwa ni chani ya Ivory Coast. Ndio hii unachaguliwa kuwa mchezaji bora kwenye kikosi bora cha Afrika. Haya, twende. Hiyo naaga.
hii naaga hapa, naona kabisa Bizgol Sport hapa.
Haya, sasa. Wakati wake. Twende nyingine. Tumehangaika na maisha basi tu.
Hii ni timu ya taifa hii, tuko Brazil nafikiri kambi ya kuna Maximo hapo.
Timu ya taifa hiyo. Sawa sawa.
Hiyo ni kambi ya Fluminense nafikiri.
Kocha Alibushiri. Picha kwa faint kidogo. Twende nyingine. Na hiyo ni Brazil pia.
Hii ni Brazil hapo tukutana na kocha ambaye alikuwa Simba, akaondoka Santos, alikuja kumsalimia wachezaji wa Simba.
Alikuwa kocha wa Simba Santos, Chapati, si ndio? Si ndio au sio huyu? Chapati ni huyu au ni?
Alikuwepo na msaidizi wake ni mwalimu nani, Kaduguda.
Chapati sio huyu. Kaduguda
Alifanya kazi na huyu
kocha Chapati sio huyu bwana. Chapati alikuwa yule mwingine yule. Kuna Mbrazili mwingine ndo Chapati.
wa
Sio huyu.
Chapati, maana Chapati anapenda sana chapati.
Sikaduguda sa kwa labda chapati zake anadai.
Huyu alikuwa kocha mkuu, msaidizi wake Kaduguda.
Kaduguda ndio. Alikuwa amnunulia chapati.
Santos.
Kaduguda bwana. Kwa mpira.
Hii ndo timu yangu ya kuanza maisha ya JKT toka shule mwaka 2003 nafikiri.
JKT. Sawa sawa. Sawa sawa. Nyingine twende. Hiyo Simba Sports hiyo iko faint kidogo, namuona Ndikumana na Dani Mrwanda.
Ya Simba Sports. Na Koko na Chuji pale, marehemu Christopher Alex kule Haruna.
Said Koko, Chuje mpya mpya bwana. Ulimboka wa Rasta huyo. Alafu marehemu Alex pia Rasta, sawa.
Na
Twende nyingine. Hii timu ya taifa ya bara hii bwana.
hii timu ya taifa ni challenge Rwanda kama sikosei.
Challenge. Sawa sawa. Twende nyingine. Uko na babu yako hapo. Hii mechi ya Simba na Yanga mnaingia hivi.
Hapa nipo na mwenyekiti.
Ndio hii mechi imeshinda.
Mechi nyingi hii watu wanafikiria sana katika imani ambayo ni tofauti.
Au kucheza wewe?
Nilicheza mechi hii. Mimi Mechi ya Simba na Yanga mimi nimecheza.
Hii mechi ya kucheza. Sio ndo uliingia ukazunguka afu sijui kuna umwa sijui ya kucheza sijui.
Hapana, nilikuwa nimesimamishwa na timu. Alafu timu imeenda Zanzibar kuweka camp. Alafu baadaye mimi nikaitwa niende kambini kimya kimya.
Kimya kimya.
Kwa hiyo hata ujio wangu na nini, washabiki wa Simba na wa Yanga waliona kuna uweni, kwa nini Mgosi hayupo, hayupo, hayupo.
Kutegemea.
Kwa mechi kama tunafika tu uwanjani kwa daya sababu watu wana pressure na nini, mshika mpira tu tukazunguka uwanjani wasalimie watu kwa upo. Kwa hiyo nilikuwepo na mechi tushinda goli moja ambayo nilifunga mimi nafikiri.
Ifunga goli 1-0, nakumbuka.
Na
Tena nyingine ina JKT mengi matunda.
kikosi cha JKT
Hii JKT shoka.
hii JKT kwenu hii Yanga wote wanakaa hapo kila nani hapo.
JKT shoka.
Haijawahi rudi tena timu kama hii nafikiri. Ilikuwa inasumbua.
Hajawahi kurudi kweli kweli.
Na ndo timu ambayo ilipata uwakilishi wa Tanzania kombe la Nyerere kipindi kile ambacho mwalimu tena alifariki, ikawa majina sijui alitumwa sijui alifanyaje.
So Manyasi namuona hapo.
Na hao wote wakawa timu ya taifa.
Hivi Manyasi sasa hivi yuko
Ni mwanajeshi ambaye yuko nafikiri yuko kikosi gani sijui, huko Morogoro huko.
huyu jamaa huyu alikuwa anajua sana mpira lakini ndo hakutaka kuondoka jeshini.
Unao kuna huyu Oscar, kuna Francis Mzaire Mweleke huyu, kuna Boni, wachezaji wengi hapo walikuwa vipaji ambavyo vilikuwa kukusanywa kidogo kipindi cha jeshini.
Sawa sawa. Twende nyingine, umenikumbusha JKT ya kwanza kabisa. Hii hapa national team Na golikipa wenu hivyo Mboka, Chuji, Renatus Njole, Victor Kosa Lampoka, Abdikasim Babi, Gaudes Mwaikimba striker wetu.
Ina timu ya taifa na Costa, unamwona professional nani hapo na Tusi Mwaikimba.
Kwa 9 na 10 wewe na Mwaikimba.
Hii inacheza winga.
Hiyo timu hiyo. Unacheza winga Ulimboka hapo.
Ulimboka winga na mimi winga kushoto hapo.
Sababu midfield Abdikasim hapo.
Abdikasimu. Striker hapo alikuwa nafikiri ni kati ya nani Njole na Mwaikimba nafikiri.
Na Mwaikimba ndio anacheza juu.
Na
Okay. Sawa bwana. Nyingine hapo benchi Taifa Stars.
ya.
Huyu alikuwa mtu gani ndo anatoka Rwanda sio huyu. Huyu.
Ndio huyo kwa fullback za Mtibwa, baadaye akapata matatizo kidogo sijui ya nini kidogo, lakini muda mrefu tujaonana kitambo.
Maisha. Sawa sawa. Maximo hiyo.
Aksimu.
Nyingine twende. Bwana Kadanse. Chama la Mogera umemuona.
Cha Mogera.
Ndio kwa nakuzia viatu huyu.
Cha Mogera ndo kila kitu, yani kwa simu moja tu ashafika.
Shemeji yetu bwana katusikia dada yetu Asha. Haya bwana. Tena nyingine. Good memory. Nyingine tuangalie. Hiyo faint kidogo tukimbie nyingine.
Toka mbali na
Hapo uko benchi unasikitika.
hapa niko benchi, tunafungwa na Yanga goli 2 nafikiri hapa, mechi ambayo ililetea kesi matatizo ile.
Sasa kwa nini?
Yaani kwanza unaona sura hii iliyokuwepo hapa, yani kwa maana ndio kusema maana mechi unaitaka, kapoma sawa, mechi watu wanaitaka, ni mechi nikopo naitaka, lakini sikupata nafasi kutokana na mipango ya mwalimu. Kwa ukiangalia kinachoendelea kule na nini, alafu mmeshafungwa kwa ndo katika taswira hiyo ambayo unaiona.
Pigwa 2-0.
Shapigwa 2-2.
Sawa sawa.
Na
Nyingine twende. Hii hapo kocha alikuwa Fili, msaidizi Stam.
hii alikuwa Fili aliondoka tukiwa Zanzibar, akastam akachukua ndo mechi ya kwanza nafikiri ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga nayo. Ni ile ambayo picha zake nyingi zimepita kule nafikiri ambayo tulishinda.
Bwana Mike Baraza bwana, mtu mwingine alikuwa mbadi bwana, amecheza Simba na Yanga.
Alikuwa anapenya penya sana mguu wake kushoto.
Huyu bwana amecheza Simba na Yanga na huyu ndio alifunga goli la 4-3, alifunga yeye la 4-3.
Naam, naam, naam.
Lakini mimi namkumbuka pia kuna cross moja Simba anakufa 2-1, alipiga ile cross Shamte Rajabu Shamte anamalizia.
Naam, naam, naam.
Huyu kafaa vizuri kote kote.
Kafanya vizuri kote kote. Alikuwa Yanga kawasha, alikuwa Simba kawasha vizuri.
Ila aliyecheza.
Naam.
Sawa sawa, professional Mussa Mgosi. Twende nyingine Cotton Juice. Naona kama zimeisha hivi. Sawa, na muda na wenyewe pia umekimbia. Musa, nikushukuru kwa kuwa nasi asubuhi hii ya leo. Sasa hebu tuambie, Simba wanakwenda kwenye mechi ya marudiano, na umewahi kucheza uwanja wa Mfalme Mohamed wa tano pale wewe? Pale Morocco? Hebu kumbuka vizuri, hujacheza wewe?
Sikumbuki kwa sababu Morocco, Misri, kote huko tumekwenda katika timu za taifa, timu lakini siwezi kumbuka majina ya vijana ya uwanja jinsi ilivyokuwa, lakini naamini kwa maana kila timu sio uwanja tu. Yaani mpira sasa hivi hakuna ugeni, hakuna nyumbani.
Sawa.
Ni maandalizi yako wewe na wachezaji wako, mnafanya kitu gani kutokana na mechi husika.
Sasa kuna ujumbe wako hapa kutoka Mustafa Hoza.
Kakaangu, huyo mhasibu wangu.
Anasema salamu alaikum Musa, ni kati ya vijana niliowaona kwa sifa ya kujituma bila kukata tamaa, nafasi ya ushambuliaji. Sawa eh?
Naam, naam.
Kwa sababu mbona sauti zenu hazisikiki vizuri, mafundi mitambo warekebishe, yaani mnasikika kwa mbali sana. By Dickson Mrisho, Babati Manyara.
Mgosi alistaafu mapema, alikuwa bado ana uwezo mkubwa wa kucheza. Mimi Dickson wa Babati. Na mwingine Binzuberi, Mgosi amecheza mechi 40 kafunga goli 2 tu. Mwalimu toka kai. Wenyewe wanazungumza rekodi za kwenye Google za timu ya taifa, za kwenye Google zile. Kwenye Google wenyewe wanaangalia mechi za international zile ambazo zile eti bwana goli 2 kwa timu ya taifa 2 tu.
Atakuwa anakumbusha kuwa mfungaji bora wa challenge.
Challenge zote zile. Ajui kama ushakuwa mfungaji bora wa challenge. Kaka huyo anaogopa kusema ukweli. Mgosi pale Simba ya sasa anachukua nafasi ya Kibu. Anaogopa kusema, anafikiria labda watamchukia Kibu, anakaa benchi kabisa. Huyu anaitwa Rashidi, jamaa wa Georges, anakuwa mshikaji wako. Haya bwana, message hizi za wasomaji wakati mwingine zinakuwa ni burudani. Haya, na huko na kwenyewe asalamu alaikum. Huyo jamaa Juma Ikangaa ameweka alama kubwa katika uwanja wa riadha. Naomba umuulize kama vijana wangapi amewaandaa kulispa chake. Kocha Gulum Mutabazi, nipo Galapo Sekondari Babati Manyara. Bahati mbaya ameshaondoka. Anaandika tena, huyo Mgosi alikuwa hatari sana. Unajua umbo alilonalo alichokuwa anafanya, naamini vijana wapambane, wajitume, wafanikiwe. Kocha Gulam Mutabazi, nipo Galapo Sekondari. Abdallah Idrisa Majuu anasema Mgosi akiwa JKT nilimpendekeza Yanga asajiliwe. Je, angekubali? Bwana, unaifahamu? Hebu tuambie hii story.
Naifahamu Majura alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anifuatilia JKT toka kipindi hicho, lakini mimi nafikiri Yanga haikuwa bahati ya kwao toka miaka hiyo anacheza na hapana, inawezekana zote zikuwepo hivyo, lakini unajua mimi toka niko shule viongozi wa Simba walikuwa wanadumia sana Makongo.
Au wewe kwa bahati yako kucheza Yanga? Ndio.
Kwa nafikiri waliona kitu kwa na kwenda JKT na kwenda Simba na kwenda Mtibwa na mpaka na kuja Simba, kwa sababu Simba viongozi wao kipindi cha nyuma walikuwa na scout wengi ambao walikuwa nje ya uongozi.
Ndio.
Kwa zile timu za taifa za miaka 17, miaka 20, huduma nyingi kwa zipata kutoka Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam, naam.
Sawa sawa. Kwa mtu anaitwa Simkangaro, ni Mgosi angekuwepo tusingekuwa tunahangaika na strikers. Haya bwana. Na mwingine hapa kaka Mamudu, naomba mchango wenu katika hili la kuweka skrini uwanjani, vifungwe vingamuzi uwanjani na wawepo watu maalumu. Mwalimu Rahimu ya Kenya kusaga. Tunataka message. Mwalimu Gwau hapa Binzuberi, riadha haijachangamka kama zamani kwa sababu mifumo yetu imekuwa sio rafiki kwa vijana kuanza ngazi za chini. Mfano mashuleni viongozi wanaweza kusisitiza. Ndio hii alikuwa anasema hapa kaka. Sasa hizi message na muda na wenyewe unayoyoma. Huyo mchezaji aliyepo benchi la Mgosi timu ya taifa uliyesema alikuwa Rwanda anaitwa Haji Mbelwa. Yuko Moro ya Haji Mbelwa, ndio tunashukuru sana.
Haji Mbewa ya. Naam.
Hongera Simba wenyewe tunasema haijesha mpaka yeshe, safari nusu fainali. Sawa bwana. Lucy Mpoma, kukosekana kwa Mbwaduke leo Idi Mbaraka, benzi lake alipeleka wapi? Auza benzi la nani la Juma Ikangaa alipeleka wapi?
Bwana Juma Ikangaa.
Haya, Kaka nakumbuka sana kwamba ingekuwaje pale mbele huku Mgosi kule Baleke. Rasule Msiagi. Usiona wale wanataja Bizuberi Mgosi angekuwepo Simba sasa hivi Simba wangefika fainali kafu. Ni mimi Makusudi Isa. Umeona bwana, sawa, sio mimi wanaosema bwana Musa Mgosi. Adel Muhammad anasema Mgosi niliwahi kumsikia anasema alishangaa sana bwana Samatta alimwambia machoni mwake kuwa ameambiwa yeye Mgosi ni mtu wa miiba sana.
Ni kweli, lakini Samatta wakati anasajiliwa Simba na kipindi, unajua mpira ya usajili wa wachezaji watu wengi wanakuwa, yani performance yako wewe watu hawalinganishi kile ambacho unajiandaa kwa ile performance. Watu wengi wanaweka kama ni imani ambayo inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo wanakuwa nje au wanakuwa mbali wanaweza wakaamini. Lakini kweli Samatta kuja Simba alikuwa ni muoga kwangu mimi. Kwa chochote lile.
Au ndio ilimfanya akatae kuja Simba.
Hapana, ilikuwa ni masuala ya usajili. Lakini baadaye sasa huwezi kuamini yeye ndo akuwa kila kitu. Mpaka wakati anasema bwana mimi nataka, mbona kila siku ananiambia nataka nivae socks zako leo, nataka nifanyaje leo? Kwa ni mtu ambaye alikuwa akaja kama ni kijana wangu na kuniambia bwana Mgosi, nje kunaongelewa mambo mengi sana, kumbe ni tofauti kabisa.
Sasa unajua mambo ya mpira haya Ya changamoto nyingi sana.
Naam.
Ukishakuwa mtu mzima, wachezaji wote, ukishakuwa umefikia katika umri wa utu uzima, utapewa hela nyingi, utaambiwa unaloga wenzio, sijui nini sijui nini, umenyelewa eh?
Inabidi ukubali kila kitu.
Kwa watu wote wanayapitia.
Inabidi ukubali kila kitu.
Sasa hii yenyewe anayaona sasa hivi taswira yake akiwa national team pale, umenyelewa, anaona jinsi ilivyo.
Naam. Ya, anacheza sasa inakuwa vipi?
Tutajifunza kwa mifano iliyo hai. Mussa Hassan Mgosi, nikushukuru kuwa nami katika asubuhi hii ya leo na nikutakie kazi njema pale Simba B, au sio bwana?
Kweli kabisa. Nashukuru sana. Naam. Naam.
In future namuona kocha bora sana wa mpira baadaye. Kwanza ana busara na hekima, alafu na ufundi kichwani pia.
Ndo malengo vyote hivyo, kwa sababu nimelelewa katika misingi hiyo, nimekuwa katika misingi hiyo. Ndio maana nimesema sijabahatika kucheza Yanga.
Ila ukubahatika kucheza Yanga. Na leta Ismail alikuwa na Mussa Mgosi na kwenda kwenye break ndogo, tarejea kwa ajili ya news.